Young Africans imefanikiwa sana na tumeweza kushinda mataji ya ligi kuu kwa mara 4 mfululizo, tumeweza kushinda mataji ya FA Cup mara 4 mfululizo, tumeweza kushinda ngao ya jamii mara 4, mara 3 katika miaka 4, tulipoteza mwaka jana. Lakini pia tumeweza kushinda baada ya kushiriki kombe la Muungano mwaka huu pamoja na kombe la Toyota Cup ambalo tulishiriki nchini South Africa. Mafanikio haya ni reflection ya mahusiano mazuri kati ya Young Africans na mdhamini wake mkuu. Hii ni dalili tosha ya kuonyesha mahusiano haya yana afya. Na wakati tunaelekea mwishoni mwa mkataba, leo tukikabidhi mataji haya, nafikiri mwenyekiti amesema itakuwa ngumu sana kumwacha mtu anayefanya vizuri. Nikuhakikishie na sisi mheshimiwa, itakuwa ngumu sana kumwacha mdhamini anayetufanikishia haya mataji. Kwa muktadha huo, tutaendelea kwa hali na mali kuhakikisha tunafikisha makubaliano. Hatujafikia makubaliano ya kuextend mkataba, najua linaweza kuwa ni swali, lakini nikiri ya kwamba tuna mjadala ambao unaendelea, na mjadala huo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu huenda tukafikia, kwa sababu tumeona dhamira dhati kabisa kutoka kwenu SportPesa ya kutaka kuendelea kushirikiana na mabingwa wa nchi hii, na sisi pia tusingetamani kwenda kwa mdhamini ambaye hajawahi kuwa bingwa. Tutabaki kwa mdhamini ambaye ni bingwa. Lakini ndugu wanahabari, kilichotukuta kikubwa ni hili la kupongezwa kutoka kwa mdhamini wetu, na tumeshuhudia professionalism kutoka SportPesa, usimamizi mzuri wa makubaliano kutoka SportPesa ambao tumekuwa nao kwa miaka 8, usimamizi ambao haujawahi kuwa na shaka katika kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Hizi hesabu ambazo wamezitaja hapa za zaidi ya milioni 262 ni hesabu zinazotokana na makubaliano ya kila hatua ya mafanikio ambayo klabu imeafikia. Kila hatua kuna mataji ambayo tumechukua hapa, na mataji hayo kwenye mkataba yanaeleza wazi, taji hili lina thamani ya kiasi hiki, taji hili lina thamani ya kiasi hiki, na taji hili lina thamani ya kiasi hiki. Na kinachokwenda kukabidhiwa hapa ni kile ambacho kipo kwenye mkataba. Na mimi niwapongeze sana SportPesa, hatujawahi kuwa na shida ya kimalipo kutoka kwao, na hiyo ndio obligation kubwa SportPesa wanayoisimamia, na hawajawahi kuwa na shida kwenye kutekeleza yale ya mkataba kutoka klabu ya Young Africans. Tumehakikisha yale yote beyond kile ambacho kipo kwenye mkataba ili kuhakikisha mdhamini wetu kwanza anafurahia, lakini la pili anatamani kuendelea kuwa na mahusiano na sisi. Tunavyoona miaka 8 hii ya SportPesa na Yanga, tunatamani miaka hii 8 izidi. Haiwezi kuzidi ikiwa sisi kama club hatuipi thamani ambayo inastahili mdhamini.